Katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Uchukuzi, Waziri Profesa Makame Mbarawa alisisitiza kuwa serikali kupitia LATRA itaendelea kuimarisha usalama wa madereva wa masafa ya mbali na abiria. Hii leo mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa marefu Tanzania, Hassan Dede, ametoa shukrani kwa serikali kwa kutazama masuala ya madereva na kero wanazozipitia ili kuongeza umahiri na uweledi mahali pa kazi.
Bunge sasa limeona umuhimu wa dereva. Tayari tumeanza na sisi kuguswa. Kwa madereva niwaombe sasa tukae mkao wa kula. Tunapokwenda kuomba haki, tuhakikishe pia sisi mikono yetu ni misafi. Maana tunakwenda kupata haki yetu tuliyoiomba kwa muda mrefu. Kwa nasi tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatenda haki, tunafanya vitu ambavyo vinakubalika kwa mujibu wa sheria na kanuni za sheria, hususan na masuala mazima ya usalama barabarani. Madereva wenzangu, Watanzania wenzangu, niwaombe sana tuendelee kuunga mkono jitihada zinazofanywa na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na sisi tuendelee kuwa mabalozi walio wazuri katika mataifa mbalimbali.
Na ndani ya chama chetu tunaamini kwamba chama hiki ni cha wakulima na wafanyakazi, lakini sijajua kwamba hata madereva tumeweka katika kundi gani. Maanake ukienda kwa wakulima huwaoni, ukienda kwa wafanyakazi wanapigwa na dadana. Kwa hiyo ningetamani sana kuleta mchango katika eneo la usafirishaji. Ni vizuri tukalitizama eneo hili vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, madereva wengi hawana mikataba, wanafanya kazi kwenye makampuni, na kwa bahati mbaya sana makampuni mengi ni ya ndani na ya nje, lakini hawapewi mikataba, lakini wanasafirisha mizigo ya thamani kubwa kutoka kwenye bandari yetu kwenda maeneo mengine. Lakini madereva hawa stahiki zao za msingi hawazipati. Lakini madereva hawa pia hata kodi ambazo tungepaswa kuzipata kama pay as you earn hatuwezi kuipata kwa sababu hatujawaweka katika mfumo rasmi.